Naitwa Dr. Peter Richard Kisenge, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ipo katika viwanja hivi vya Sabasaba katika kuonyesha huduma mbalimbali ambazo taasisi inazitoa pale kwa wananchi. Lakini vile vile tunawapima wananchi mbalimbali ambao wamejitokeza na wamejitokeza kwa wingi kuweza kupima. Tumeonyesha teknolojia mbalimbali ambayo taasisi imekuwepo. Kuna teknolojia mpya kabisa inaitwa DOZEE. Hili ni shuka maalum ambalo mgonjwa anawekewa chini ya shuka lake. Tunawekea wale wagonjwa ambao tumewashawafanyia upasuaji au mgonjwa yote mwenye shida yoyote ambayo sisi tunataka kuendelea kumuona, anaondoka kwenda nyumbani, analalia shuka, tunaona jinsi umeme wake ulivyo, tunaona mapigo yake ya moyo yalivyo, lakini vile vile jinsi anavyopumua, na akipata tatizo lolote basi ambulance yetu inamfuata nyumbani alipo. Kwa hiyo ni teknolojia mpya iko kwa Afrika, ni Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, lakini teknolojia ipo katika nchi za Marekani na India. Kwa sisi kwa Afrika ndio mara ya kwanza tunayo. Lakini vile vile tunaonyesha vifaa saidizi vya hasa wagonjwa wenye matatizo ya moyo kama vile pacemaker, lakini kuziba matundu ya moyo tunaita device, tunaona wananchi wanaziona wenyewe aina mbalimbali za pacemaker, lakini tuna mashine mbalimbali za echocardiogram ambapo tunawaangalia, na mashine hizi zina akili mlemba au artificial intelligence ambayo inaweza ikagundua tatizo la moyo ambapo mgonjwa analo. Kwa hiyo na tuna vile vile tunaangalia umeme wa moyo, lakini vile vile tunatoa elimu ya lishe ambapo ni vyakula gani watu wale. Tuna pyramid maalum ambayo wananchi wanaonyeshwa kwa njia rahisi kabisa wanakuwepo. Kwa hiyo ni mambo mengi na wananchi wanakuja, na huduma hizi tunazozitoa ni bure kabisa na zingine ni kwa bei nafuu sana. Kwa hiyo tumeweza kuona wananchi wengi sana wanakuja kila siku katika banda letu kujionea mambo makubwa ambayo serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imejiwekeza katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete.
Mkurugenzi, tuambie vizuri kuhusiana na hilo shuka, linafanyaje na kwa sisi labda kama ndio hivyo ni watu wa kwanza, tueleze vizuri kuhusiana na shuka.
Shuka hili ni shuka ambalo mtu anawekewa, ni kama shuka la kawaida unalolalia kitandani. Sasa shuka hili linaweza kutupa habari mbalimbali za mgonjwa, mapigo yake ya moyo, linaonyesha blood pressure yake au kama shinikizo lake la damu likoje, inaonyesha jinsi anavyopumua, linaonyesha oksijeni yake. Mnavyokumbuka manesi lazima wakupime kwa kutumia kile kifaa cha maalum cha kupima BP. Shuka hili lenyewe linatumia mfumo ambao ukililalia tu hivi vitu vyote vinaweza kujulikana. Na tunawapa wagonjwa, hasa wale wagonjwa ambao sisi tunahisi wanahitaji kupata uangalizi maalum, na hii inatija kwa sababu mgonjwa akiendelea kulala hospitali anatumia gharama nyingi. Kwa hiyo anapoenda nyumbani kwake amelilalia, basi sisi tunaendelea kumfanyia monitoring bila kuwa na usumbufu wowote. Kwa hiyo linapunguza gharama kwa wagonjwa, lakini vile vile kuokoa mgonjwa anapopata matatizo kama mfano moyo umeenda kasi kwa spidi zaidi ya 140, sisi tutagundua, alamu itakuja kwenye simu yangu mimi kama daktari, alamu itakuja kwenye monitor zote pale Taasisi ya Moyo, ambulance itamfuata yule mgonjwa na kumsaidia. Na tumeshaokoa wagonjwa wengi kwa mtindo huo.
Na teknolojia hii iko wapi na wapi duniani?
Teknolojia hii ilianza India na Marekani, na sasa kwa nchi za Afrika, Tanzania sisi ni watatu kuipata teknolojia hii.
Kwa Tanzania na kwa Afrika ni
Ni Tanzania tu ndio ina teknolojia na ipo kwenye Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete.